Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja kwa mara ya kwanza na kuzungumza kwamba Esha Buheti pamoja na Shilole hawatakiwi kuacha bifu lao kwa sababu linawafaidisha, hasa Esha Buheti. Mange Kimambi anakuambia Esha Buheti anapata 70% faida kutoka kwenye ile bifu la kwake na Shilole. Shilole anapata 30% tu. Kwa hivyo hawataki kuacha hilo bifu kwa sababu linawapa faida. Sasa hapa akawagusia pia Diamond na Alikiba, ambapo Alikiba amekataa kuacha hilo bifu kwa sababu Alikiba linampa faida. Harmonize na WCB na Diamond, Harmonize hataki kuacha hilo bifu kwa sababu linampa faida. Unaona bwana. Akasema mfano kama Rayvanny yari toka kiungwana Wasafi, lakini mwisho wa siku anajifia taratibu. Lakini pia akamgusia na RESTY Bura na NIFFER hawatakiwi kuacha bifu lao kwa sababu linawapa faida. Sasa huyu akaja akasema kwamba Esha Buheti anatembelea kiki ya Shilole na anajua anachokipata, tuzo kapata shishi, ila wataenda wote mjini, hataki kuachwa pia. Kwamba hapa Esha Buheti ni kwamba anacheza na akili tu, tuzo amepata Shilole lakini wote wanaenda mjini. Yakaja akasema pia kwamba Shilole anaweza asijue kupika ila ndo ana hela kushinda Esha Buheti, alafu anapeta mjini kuliko Esha Buheti. Ndio maana Esha Buheti anakomaa bifu liendelee ili yeye aendelee aende pia mjini. Yakaja akasema kwamba umesahau na ndio ana mikopo mingi kuliko Esha Buheti na ana mabwana wengi kuliko Esha Buheti na anapika karanga kila kitu, anapikia karanga kila kitu kuliko Esha Buheti. Sababu manake watu wanagusia kwamba Shilole anaonekana anakopaga sana, ana mikopo mingi. Yakasema kwamba kumbe msemo roho mbaya mtaji, anasema kwamba mchawi kuwa negative ndio maana tunachelewa isee. Sasa itakuwaje? Huyu akaja akasema kwamba ni kweli bifu lile liendelee tu, maana tangu apotee mzee Magoma kulipoa sana. Esha Buheti ni mpishi mzuri, lakini tatizo hana promo, hana skendo, hayupo kwenye matukio kama Shilole na wala hafanyi interview mara kwa mara ili aende mjini. Sasa hapa bifu limemtoa mafichoni, kufa kufana. Amekosa tuzo ila amepata fame ya hali ya juu. Anasema Shilole ambaye kwamba through Shilole ambaye amejibrandi tangu enzi za kina Uchebe. Yakaja anasema kwamba Shilole kwa kutofikiria kampandisha Esha Buheti cheti vibaya mno. Naona bwana. So hapa alikuwa anamaanisha kwamba kampandisha Esha Buheti chati vibaya mno. Maana yake Shilole amempandisha Esha Buheti chati, japo yeye ndo akachukua tuzo. Kwa sababu kwamba leo naona dada yetu Mange Kimambi ameamua kutuweka wazi kuwa ndugu yetu Alikiba amebebwa sana na bifu la kwake na Diamond Platnumz, lakini kimziki hawezi kumfikia yule mnyama hata robo. Anasema kwamba hakanyagi na siku atakayokubali bifu liishe tu basi naye chali, hakuna msanii yoyote nchini hii, hakuna msanii yoyote nchi hii anayemkaribia Mondi hata robo. Yakaja akasema kwamba kwa maana hiyo Diamond na King kwamba kwa maana hiyo Diamond ndiyo King. Anasema usipogombana naye unatuliza zako, unatulia zako kimya, ila ukijaribu kugombana tu na King unapata machawa kama Mwijaku. Anasema still Mondi atabaki kuwa King. Yakaja akasema kwamba Esha Buheti hajui chochote, roho mbaya yake na kasauti kake kama nini. Yakaja akasema well said dada wa taifa. Kwa sababu kwamba Esha Buheti mafuta hapana isee. Kwa sababu kwamba eti Rayvanny anajifia taratibu. Yakaja akasema pia kwamba hii nchi bwana bila chokochoko utoboi. Kwa sababu kwamba na hili langu na hawa wanaosema una sifa na unaongea sana na wapo wanaojua kama wewe Mange Kimambi, hapa sijui ama na gani wewe. Kwa sababu kwamba same thing kwa Karanga na Shilole, waendelee kuwa pamoja, ikibidi atuwekee karanga hadi kwenye maji ya kunywa. Anasema sie tutakunywa tu. Kwamba eti Shilole pamoja na Karanga waendelee kuwa pamoja wasiachane. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sisi wateja mnatufanyia drama sio? Yakaja akasema bifu linamfaidisha Alikiba kwamba bifu linamfaidisha Alikiba, hujamalizia hapo Mpare. Kwa sababu kwamba hapo ndo huwa nakuelewaga sana, una akili mno. Bifu liendelee tu. Akinama nchale akinuka nchale.
Yakaja sasa kwamba sisi timu Alikiba tunataka beef liishe. Tuendelee hivi, beef lisiishe, tuendelee hivi hivi, kama mbwai mbwai tu. Kwa sababu kwamba ESHA BUHETI anapika bwana, mimi natamani hata ni adapt. Yakaja akasema kwamba wanafanana alafu sijui wanagombana nini aisee. Yakaja akasema kwamba akishaweka mambo sawa mniite nilipie, maana kwamba akishaweka mambo sawa mniite nilipie maana nimeshindwa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unavyopenda ugomvi Mange Kimambi, kwa sababu kwamba RESTY asiache beef, usiache beef please. Yani tena kila ukiamka chambana na NIFFER unaona bado sabuni zako nimezikuta kwenye duka la wabongo huko Calgary. Okay, by the way huyo amerudia komenti yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nishakula kwa Shishi, sasa nitaenda kula kwa ESHA BUHETI. Chakula ni kile kile, ili niamue chakula kile kile ili niamue nani mkali wa kupika. Kwa sababu kwamba ila huyo ESHA BUHETI sijui msosi wake uko vizuri sana kwa Shishi kidogo kama bado. Huyu akaja akasema kula pote ndo utapata jibu. Pia akasema pia kwamba umenyosha maelezo dada wa taifa, Shilole yupo vizuri tayari kibiashara, mwenzie ndo anapata promo kupitia beef. Huyu akaja akasema pia kwamba wasipogombana tunaacha kuwaunganisha, hatuwezi unganisha watu wanaotaka kupatana. Kwa sababu kama dada Mange, mbona warudisha mambo nyuma, haujaongea tangu juzi jana. Anasema waongea leo kweli, tutasonga mbele. Tuambie una umbea gani mpya kwenye kwamba tuambie una umbea gani mpya kwenye app yako. Sawa, kama vipi tutolee hata video za connection tuweze kuona, maana mwaka umetulia kweli kweli huu. Akaja akasema pia kwamba samahani dada Mange, mimi naomba usi, anasemaje huyo? Anasema mimi naomba usiwachambe Yanga, wachambe Simba tu. Anasema ndo nini wanatuletea jezi za sanda. Anasema kwamba sasa kila nikifikiria nalia kwa uchungu aisee.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.